Bana, kutoka kwa CEO wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, namzungumzia Imani Kajula. Yeye anazungumza wakiwa kule Kilimanjaro. Tunaweza tukaita hii ni Kilimanjaro ndio, ambapo ameenda kwa ajili ya uzinduzi wa jezi. Amezungumza na wanahabari, na miongoni pia mwa watu wengine ambao wamezungumza ni mkuu wa wilaya ya Mwanga, wilaya yangu kabisa hii, Abdallah Mwaipaya, lakini pia msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club Ahmed Ali naye amezungumza. Sasa tukianza na CEO, anasema jezi zetu tano zitakazozinduliwa juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro zitakuwa na majina ya viongozi wa serikali mgongoni: Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Hussein Ali Mwinyi, makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, lakini pia Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson na Rais wa Heshima Mohamed Dewji. Haya ni maneno ambayo amezungumza Kajula. Lakini mkuu wa wilaya ya Mwanga anasema hichi kibegi kimetrendi sio tu Tanzania bali duniani kote. Naamini nawahakikishia kitapewa ulinzi mpaka kinafika kileleni na kurudi tena hapa. Ni maneno ambayo amezungumza Abdallah Mwaipaya, mkuu wa wilaya ya Mwanga. Bwana haya bwana, sawa. Lakini Ahmed Ali yeye anasema CEO Imani Kajula ndiye mwanzilishi wa wazo la kuzindua ama kuzindulia jezi juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Ahmed Ali ndiye amezungumza hivyo, na mambo ni mengi sana. Na nadhani pia unatazama picha hizo, shangwe kubwa, Ahmed Ali akionekana kupokelewa na watu wa Moshi, wana Simba wakiwa na vibe la kutosha sana. Kwa hiyo bwana, kubwa zaidi tu ni kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado huja subscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification, lengo ikiwa ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka pia kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Instagram, Facebook, hapa YouTube pia neno moja tu, Talent TV. Asante, na mimi naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.